Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni tarehe 9 mwezi wa 8 2023, ikiwa unasubiriwa mchezo mkubwa wa Ngao ya Jamii, mchezo wa kwanza kati ya Yanga na Azam FC. Na hapa niko na moja kati ya mashabiki waliofika jijini Tanga kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa, hali yako?
Fresh kabisa.
Azam FC dhidi ya Yanga saa 1 usiku katika uwanja wa Mkwakwani. Nini ambacho unakitarajia wewe kama shabiki wa Azam FC?
Sisi kama mashabiki wa Azam FC matarajio yetu ni makubwa sana kuona tunashinda mchezo wa leo na hatimaye kwenda fainali, kwa sababu Azam FC msimu huu tumefanya usajili uliokuwa bora zaidi. So tunachohitaji sisi ni mafanikio, kwa maana tunataka ubingwa. Tunataka ubingwa ambapo mwanzoni sasa kwenye ufunguzi msimu huu wamepanga kwamba utachezeka mfumo kwamba ngao ya jamii itachezeka katika mfumo wa nusu fainali, so itaanzia nusu fainali kwa maana itajumuisha timu nne. So tunataka tuanze na furaha hii ya kuchukua ngao ya jamii. Yes.
Azam FC dhidi ya Yanga.
Ndio.
Wewe matarajio yako ni kuona Azam ikifanikiwa kwenye mchezo huu wa leo na mpaka kufika kwenye fainali dhidi ya timu yoyote ambayo itatoka kwenye mchezo wa Singida na Simba. Sasa kama shabiki wa Azam FC, hayo matarajio yako ulionayo, unahisi kwa namna Yanga ambavyo walivyo wao na kikosi chao tayari wameshawasilisha vibali vya wachezaji wao, kuna uwezekano wote wa nyinyi kufanikiwa?
Yes. Yes, of course. Azam FC tuna wachezaji ambao ni hatari. Tunao machachari, tunao wachezaji hatari, na pia Young Africans anatumiza kichwa kutokana kwamba last season katufunga 2 times. Kwa maana katufunga kwenye ligi na katufunga katika mechi muhimu sana ya fainali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tumetendea nani, tumewafanyia kazi mapungufu ambayo yalijitokeza tunavyokutana dhidi ya Young Africans, na hata na yeye tunataka tuanze kumkanda kama tulivyokuwa tunamkanda Simba Sports Club. Sisi ndio wakandaji wenye ngano, wa mikate wenyewe, mabosi wa Chamanzi kutokea kule jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tumuonyeshe kwamba Young Africans sisi ni kina nani. Tuna wachezaji ambao ni quality. Kumbuka Young Africans ni Yanga ile ya msimu uliopita, lakini sasa hivi ni wacheza mapiano tu, hamna wachezaji mle.
Kipi kinakupa ujasiri zaidi wa wewe kusema maneno kama haya?
Okay. Kinachonipa ujasiri ni kutokana kwamba Young Africans ambao ilichukua ubingwa 2 times ikafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Young Africans ambao imebadilika sana, si sawa na sasa hivi. Kuondoka kwa Juma Shabani, kuondoka kwa Yannick Litombo Bangala ambaye ni mali ya Azam FC, kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, kumeacha pengo kubwa sana. Kumbuka wale ni wachezaji ambao wameipush sana kwa wachezaji, kwa makocha. Kwa hiyo walipush sana Young Africans kufikia mafanikio waliopata. Kwa hiyo Yanga sasa hivi of course ni mpya, wachezaji waliopo si wazuri sana. That's why inasema kwamba wale sasa hivi waliobaki ni wacheza mapiano. Kila unavyowaona ni sasa hivi ni clip tu wanajifunza kucheza mapiano basi.
Labda mnaweza kusema uwepo wa Faisal kutoka Yanga na uwepo wa Yannick Bangala, wao wanaifahamu Yanga vizuri kwenye upande wenu. Unahisi hiyo ni moja kati ya advantage ambazo zinaweza kuwasaidia leo?
Yes, moja kati ya advantage kubwa ambayo tunayo sisi Azam FC na hadi tunafikia hatua ya kusema kwamba tunachukua ushindi msimu katika game ya leo ni kutokana na uwepo wa Faisal Salum Feitoto ambaye yuko fit 100% na ana uhakika wa kucheza katika mechi ya leo. Uwepo wa Yannick Litombo Bangala hata asipocheza bali anawafahamu, anaweza akasaidia kwa kiwango kikubwa kutupatia mbinu ambazo zitafanya. Kumbuka Yannick Bangala ni MVP. Mmoja kati ya mchezaji alikuwa mchezaji bora zaidi katika msimu wa 2022 21 22, 2023 22 23 kaperform kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya msaada mkubwa kwetu Azam FC. Uwepo wa Abdurrahman Suleiman Sopu, uwepo wa Suleiman Sopu kama nilivyomchora hapa, Sopu pia ni advantage kubwa sana kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa akiwasumbua sana Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wataenda watatupigia mahesabu sana namna ya kuweza kumprotect Faisal ambaye ana kisasi. Kumbuka maisha alikuwa anaishi Faisal Salum Feitoto pale Young Africans alikuwa ananyanyasika. Huwezi kwa Tanzania Finest unamlipa mshahara wa milioni 1. Unamtesa, unamfanyaje, unamlisha ugali na sukari. Kwa hiyo ana kisasi na ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana kwa hapa Tanzania. Ni swala la muda yeye kwenda kuchezea katika ligi kubwa barani American huko Asia, Ufaransa. Kwa hiyo ni swala la muda. Kumbuka yule ni mchezaji ambaye yuko na kiwango kikubwa sana, ana quality kubwa sana, ana kipaji kikubwa sana ambacho na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Azam FC msimu huu tunaenda kuwaonyesha Young Africans kwamba sasa na sisi hatutaki kuwa mateja kama ilivyokuwa kwa Simba. Simba alikuwa anatuonea sana, but sasa hivi anatuogopa. That's why umeona hata Wakapangua pangua, ilikuwa tukutane naye katika game ya leo, lakini wakapangua pangua kama kumkimbiza.
Mimi nakushukuru sana, endelea kuenjoy Mkwakwani.
Asante sana, nashukuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.